Kuna maneno mengi huko. Na ambao watu zamani watu bwana hawalipi mashehe wetu bwana. Wa vipi tutaka pesa? Nitake nini sasa? Kwa hiyo anayeambiwa kwamba Qur'ani hailipi akaikubali hiyo kauli, basi nambangu hii napokea. Mwambie kuna mtu anapokea ujira huu. Tumie mie tu, mimi nitatumia. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivyo. Maana tusiwe pesi sana katika maisha. Wanakuja watu sasa hivi wakwambia ukila mbuzi wa kuzingua haramu. Kwa mnamjua nani mwanzo kala mbuzi wa kuzingua? Mtume hivyo. Mtume ndio mtu wa kwanza kula mbuzi wa nini? Wazingua. Sasa unakwenda kuzingua, halafu baada ya kumaliza ushapiga kitabu mpaka sauti shakauka, pesa ya maziwa pia sikugaie. Halafu anupa kiboksi cha tenda kwambia mashaallah, shekhe mzuri huyu. Hakuna kitu hicho. Lazima tujikaze kwenye maisha. Si hivyo watatukumbaza sana watu. Jikazeni wana. Wana hivi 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 sawa nakuja, lakini ili nikuzingue mimi gari yangu haina mafuta au sitaki kuja gari ya abiria. Nitafutie japo boda boda. Mmekosa nitafutie boda boda. Tupo. Sababu mashehe sisi ndio wale ambao tunaozesha. Anapokuja mtu anataka kuozesha harusi wake, anakuletea gari nzuri. Kumbe ile gari ya kuchukulia nani? Bwana harusi na bibi harusi. Ukishamuozesha anakuambia maalim, samahani kwa sababu kule kuna wale watu wa nyumbani na harusi, kwa hiyo basi tunatafuta japo kidaladala hapo. Kwa shekhe sija hivyo ati tujidhalilisha hapo. Mwambie sipandi. Tangu mwanzo mwambie hapo hapo. Mimi bwana, ili nije nikuozesha harusi wako unitafutie gari yangu special, sitaki mchanganyiko. Mimi shekhe ati tengia kwenye gari za watu. Tupo. Lakini sasa ukishasema hivyo kuna mwingine pembeni kwamba mimi basikeli yangu ninayo nakuja, tunajidhalilisha. Shakwambia leo Makavu Live tusijidhalilishe. Lazima tusimame katika nini? Katika uimara. Maana hizi kanzu wakiziona wajue hawa watu wengine hawa. Lakini tukienda kila kitu he wallah he wallah, ndio maana sasa hivi wanatuweka sisi ni watu ambao manake tusio thamani katika chochote kile. Tutaitwa pana tatizo, watu wataitwa wakasomee, baada ya kumaliza wanaulizana, ehe, hawa mashehe vipi? Ah, ukishapatia boksi ya tende hao kwa tende hao. Mara pa boksi ya tende na maji, he wallah ishatoka. Tuarudi hapo na kanzu zetu mikono hivi. Ah, hivi vipi bwana? Tusiwe hivyo, lazima tusimame imara. Tujue kwamba tuko ndani ya kitu kichukua nani? Thamani. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kajishughulisha na kazi yake mwenyewe ya kuchunga mbuzi. Tupo hapo eh? Kwa hiyo kile kisa kile cha yule mla mbuzi wa kuzingua, siku moja lilitoka pote la masahaba wakaenda safari fulani wenyewe kama kutembea hivi. Lakini walichukua chakula, kufika sehemu chakula kikamaliza. Wakaingia katika mtaa fulani, wakahodisha, kuhodisha, wakatoa shida zao, jamani tuna shida, chakula hatuna, tusaidieni. Amiri wa kijiji kwa sasa tasema sheha akaambia, hapa ondokeni, mkivuka mstari ndakufanyeni, tokeni. Bwana wale wakaondoka. Kuondoka kuzunguka mtaa tu, katoka nyoka kampiga kiongozi. Jamani, si maneno ya kutunga. Nenda katika Bukhari imo, mmeona kwa macho yangu haya mawili. Nenda katika Sahih Muslim imo, tupo hapo. Na ukienda katika vitu vidogo mpaka Riyadhus Salihin fani imetajwa. Hujaipata hapo Sunan Nasai pia imo hii hadithi. Basi wale mabana wakaanza kutafutwa pale wauguzi, madokta, kila dawa inayokuja bado uchungu unafanya sumu inapanda. Mmoja tu imemtoka pale akasema, wale watu wa Muhammad hakosi dawa, hebu watu kwanza fuatilieni. Wakafuatiliwa, kufuatiliwa, bwana nyi kiongozi wetu kapigwa na nyoka, kuna mtu hana dawa yote. Katokea sababu moja, sasa dawa ninayo. Dawa gani? Ala, dawa ninayo, sasa dawa gani? Twendeni, haba safanyeni, si bure. Angalia hapa. Tunakuja lakini na sisi hatufanyi nini? Si mmeanza nyinyi? Basi wakatoka pale jamaa, na alhamdulillahi rabbil alamin. Yono unadharau wewe. Kwa sababu kuna watu wakiambia na tatizo fulani, soma alhamdulillah, sasa si some Badiri, some alhamdulillah kitu gani? Basi katoka kapakamata panaposumu akaisoma alhamdulillah. Tunajua sote, hakuna nyingine, ndio hiyo hiyo. Alhamdulillah rabbil alamin mpaka walallalin. Kumaliza pale sumu imepotea. Wakapewa mbuzi 30. Ni hadithi sahihi, haina pingamizi. Kupewa mbuzi 30 wakatoka nao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamhadithia kisa, kufika Mtume kumhadithia kisa, akaambia he, wako wapi mbuzi? Atunao. Akasema haya, gaweni. Kugaiwa, akasema fungu langu nipewe. Ehe, tupeni riwaya, mbuzi aliyopewa Mtume kawauza kachinja. Kala. Tatokee mtu huku na chuki zake za kidini akwambie kuzingua ni haramu wala usile cha kuzingua. Aka ndio dini gani? Tuzinguliwe kweli kweli.
Wenyewe na madudu afu tusizungumzie hapo. Tunaendelea. Akatwambia nasha al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam muhibban lil'amali, mtume amekulia kupenda kazi, mu'tamidan ala nafsi, yale kujitegemea mwenyewe nafsi yake. Fahinama qawiya, alipopata nguvu, ishtaghala bi ri'ayati al-aghnam, amejishughulisha na kuchunga mbuzi, li ahli Makka, mbuzi hao watu Makka. Kwa nini achunge mbuzi? Litaatada nafsu, ili nafsi yake ipate kuzoea ashafaqata warahma, kuwa na huruma na upole. Ashafaqa, kuwa na upole, warahma na huruma. Thumma ishtaghala bitijara, kisha akajishughulisha na biashara, ma ammi, pamoja na ammi wake. Hapo ishtahara baina nnas, akawa maarufu kwa watu bisidqi wal amana, ya kuwa yeye ni mkweli na pia ni mwaminifu. Hapa na maneno mengi, lakini vitabu vya watoto mpaka kufika kumwoa bibi Khadija palikuwa pana makubwa. Azwaju Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wake wa mtume, rehma na amani juu yake. Tufia an tis'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki hali ya kwamba ana wake tisa mikononi mwake. Waliomkalia nini? Waliomkalia eda ni tisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaoa mpaka kufika wake 11. Wengine kawaacha hajakutana nao. So kulikuwa kuna mwanamke mmoja aliambiwa, ukitaka kumjua kama ni mtume usimtume, akikugusa tu sema a'udhu billahi min. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo kaingia kwa bi harusi yule, kumkamata mtandio tu akasema a'udhu billahi minka. Akasema neno hili hili nimekolea na neno hili hili ndio nitakuachia. Akamwacha pale pale. Huyo ndio mtume. Hakuwa lele mama katika maisha yake. Kimtania katika dini anakuacha hapo hapo. Tufia an tis'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na wake tisa, wa hunna, na hao tisa, Aisha bintu Abi Bakr as-Siddiq, wa Hafsatu bintu Umar bin al-Khattab, wa Ummu Habiba, mama nani? Mama mapenzi eh? Ramlatu bintu Abi Sufyan, wa Zainabu bintu Jahsh, wa Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, wa Maimunatu bintu al-Harith, wa Saudatu bintu Zam'a, wa Juwairiya bintu al-Harith, wa Safiyatu bintu Huyay radhiyallahu anhunna. Hao ndio ambao wamemkalia eda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana hapa ikawa nani, Khadija hajafanya nini? Hajatajwa kwa sababu Khadija kafariki mwanzo. Wa amma ghairuhunna, na ama asiokuwa hao, fa Khadija radhiyallahu anha matat qablahu, manake Khadija yeye amefariki kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa. Wa kanat lahu suriyatan wahuma, na walikuwepo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam masuria wawili. Sema masuria maana yake ni watumwa eh? Wahuma Mariyatu bintu Shamun al-Qibtiyya al-Misriya, alikuwepo Maria, wa hiya ummu waladihi Ibrahim alayhi salam, ambao huyu Maria ni mama nani? Wa mtoto wake Ibrahim, na Ibrahim amefariki aliyokwamba bado ni mtoto. Siku ambao kafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamchukua Ibrahim, mwangalia katika paji la uso, Mtume akaanza kutirikwa na nini? Machozi. Basi masahaba akashangaa, wakamwambia hata anta Rasulullah, mpaka wewe unalia? Akasema naam, alqalbu yahzan wal ainu tadma, moyo mara nyingi kupata huzuni, basi macho yanafanya nini? Yanatoa machozi. Kwa hiyo neno kulia watu wasiulizane katika sheria. Unamuuliza mtu eti kulia, mtu akipata msiba inafaa? Mtu mwenye akili anauliza swala hili, wewe upate msiba uambie ulie? Ukiona mtu anapata msiba halafu kama macho yake makavu, haujamhusu msiba huo. Na nikisema haujamhusu, inawezekana akafa baba, akafa mama, akafa mke au mume au mtoto, usitoke na machozi. Lakini inawezekana akaja kafa rafiki tu, macho yakafanya nini? Yakashindwa kustahimili. Kwa ukiona mtu anapata msiba alafu macho makavu, usipate tabu, huo msiba haujafanya nini? Haujamhusu, maana yake haujamgonga huo. Lakini msiba ukikugonga, huhitaji kuuliza inafaa kulia wala. Tupo jamaa? Kwa sababu kuna watu wanatuonyesha maajabu sana, mtu anauliza.